Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya usiku wa leo. Na niombe radhi kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia na hamjaweza kufanikiwa kunipata vizuri kwa sababu ya mtandao kukatakata. Hakuna kitakachozuilika. Shetani akijaribu huku na sisi Mungu anatutoa huku, akijaribu kushika huku nasi tunafanya kingine, kwa sababu kile ambacho Bwana amekikusudia hakuna adui atakayeweza kukizuia kwa namna yoyote ile. Hakuna atakayeweza kukizuia. Ninaamini ya kwamba kuna jambo la msingi sana ambalo Bwana alikuwa ameliandaa kwa ajili yetu na hakuna kitakachozuia sisi kupokea. Mtandao umesumbua ni kweli, lakini bado tuna uwezo wa kurekod. Ashukuriwe Mungu kwa hekima na maarifa ambayo ametupatia. Tuna record, alafu nikirekodi nitaweka hapo na kila mtu atapitia kwa wakati wake ambao Bwana amempatia. Usiku wa leo niseme ya kwamba kuna jambo la msingi la muhimu sana ambalo ninataka nililete kwako. Ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulikae na kulitafakari na kuliangalia kwa kina, ukijua ya kwamba hakika unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji neema za Bwana zikushikilie. Kwa akili zako mwenyewe hautaweza, kwa nguvu zako mwenyewe hautoweza. Unahitaji mkono wa Bwana ukapate kukushikilia. Twende mbele za Mungu tukakabidhi programu hii na maombi haya usiku wa leo mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Bwana, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya usiku wa leo Bwana. Hata kama vile mtandao umesumbua, lakini Bwana umetupa hekima pia kurekodi. Sifa na utukufu ziende kwako. Bwana, ninaomba, yumkini kuna shida, yumkini kuna malango yaliyofunguka ya adui kuanza kuzuia lile kusudi lilokusudia. Bwana, ninaomba rehema na masamaha. Takasa ardhi ya mahali hapa, anga la mahali hapa Bwana, katika anga la msikilizaji anayesikiliza Bwana, litakasike katika jina la Yesu, lioshwe kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, utusaidie ili tukafikirie ule uzima wa milele. Bwana, itatufaidia nini kupata dunia hii na kukosa uzima wa milele? Bwana tuwezeshe, Mfalme tusaidie, hatuwezi peke yetu, hatutoweza Bwana. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mpango wako Bwana ukatimie kwenye maisha yetu. Thank you Jesus, I bless your mighty name. Ninakutukuza Bwana, mfalme wa falme, Mungu wa milele. Asante kwa ajili ya neema yako. Leo nimesema ya kwamba kuna jambo la msingi sana ambalo nilitamani niweze kushare na wewe, na tunasoma katika kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wa 3, anasema Zaburi ya 103 na mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tunaona hapa Bwana Yesu anatuonyesha msisitizo. Anatuonyesha msisitizo muhimu sana katika maisha yetu. Wengi wetu kipindi hiki na nyakati hizi tumekuwa ni watu ambao tunajali sana uponyaji, tunajali sana miujiza, tunajali sana vitu vya dunia hii, lakini tunasahau mahusiano na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Leo hii nimetumwa kwako kukuambia ya kwamba uponyaji ni baada ya kusamehewa dhambi. Uponyaji huo utakuwa hauna maana kama dhambi zako hazijakaa zikasamehewa. Au kama unatubu na kurejea tena kwenye dhambi, unatubu. Na kuna watu wengi kipindi hiki wanapenda sana vitu vya Mungu, lakini hawamtaki Mungu mwenyewe. Ndio maana kwenye makanisa ni kweli kunaonekana kama kuna uamsho, watu wengi wanafika makanisani, lakini si kwamba wanakuja makanisani kwa ajili ya kumtafuta mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, lakini wanakuja kanisani kwa ajili ya kutafuta vitu kwenye maisha yao. Ndugu yangu mpendwa, wako watu ambao walizaliwa na hawapo tena duniani. Wako watu ambao waliponywa katika Biblia. Lazaro alifufuliwa na Bwana Yesu, lakini bado alikufa.
Watu walipata miujiza, wana wa Israeli walipewa mana, walishushiwa mana kutoka mbinguni, wakashushiwa na kila ambacho Bwana amekusudia kwenye maisha, walipewa mana. Kila walichohitaji, walitaka vitu, Bwana aliwapatia. Muujiza ule wa kuvushwa bahari ya Shamu, lakini bado waliondoka duniani. Walipata miujiza mingi, lakini kikubwa kinachomata kwenye maisha yao haikuwa ni miujiza. Kinachomata kwenye maisha yao ni mahusiano. Ndio hichi ambacho nataka nikwambie usiku wa leo. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Ukisoma katika Yohana 8:11, na akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Bwana anamwambia nenda, umepokea uponyaji wako, lakini usitende dhambi tena. Yohana 5:14 anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Nataka nikupe msisitizo, nataka nikushawishi kwa habari ya toba. Watu wengi unaposema toba, nasema mimi nimeshasali sala ya ukombozi, sala ya toba, kwa hiyo sihitaji tena. My dear, tunahitaji toba kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Tunahitaji toba. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka 10:17 anasema, basi sasa nawasihi nisameheni dhambi zangu mara hii moja, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Tunaona dhambi inaleta mauti, lakini unapoingia katika toba, Bwana anaondoa ile mauti, analeta uzima. Anaondoa mauti na analeta uzima. Dhambi inasababisha kufutwa katika kitabu cha uzima. Unaweza leo ukang'ang'ania sana kupata uzima wa mwili, lakini lazima ung'ang'anie kupata uzima wa rohoni, wa kusamehewa dhambi zako, wa kutakaswa. Kila siku tunahitaji utakaso, nyumba ya Roho Mtakatifu iwe safi. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka 32 na mstari wa 33 anasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ukitenda dhambi unafutwa, haijalishi jina lako lilikuwepo. Lakini unapotenda dhambi unafutwa. Lakini unapokaa katika hali ya toba, utakapoishi maisha ya toba na utakatifu na kuacha dhambi, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Sasa ni heri jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele, hata kama hautopata uponyaji leo wala kesho, lakini roho yako imepata uponyaji. Angalia ni watu wangapi katika Biblia ambao waliponywa. Ni watu wangapi ambao walipokea uponyaji? Wengine walifufuliwa kutoka katika wafu, lakini bado walikufa. Ndio maana nakwambia kwamba uponyaji, mali na vitu vyote havina umuhimu zaidi ya toba. Na hapa katika Zaburi ya 103 na mstari wa 3 anasema akusamehe dhambi zako, akuponye magonjwa yako. Kwa number one thing, lazima usamehewe dhambi. Ukishasamehewa dhambi, kuna vitu hautaviombea, automatically vitaondoka, vitakuwa flushed out of your system. Ukiishi maisha ya toba na utakaso, na naposema toba haimaanishi kwamba hautofanya dhambi. Kuna muda utafanya dhambi, lakini hakikisha hauruhusu dhambi hiyo ikae ikadumu kwenye maisha yako. Utakuwa ni mtu wa toba na utakatifu muda wote. Mungu akusaidie sana, atusaidie sana sisi wanawe. Shetani ameweka mitego mingi sana katika dunia hii, lakini ni Mungu ndo anayeweza kutuponya na hiyo mitego. Bwana ndio anayeweza kutuponya na hiyo mitego kupitia toba ya kweli. Unapofanya toba ya kweli unazuia shetani. Yumkini kuna kitu ambacho alitaka afanye, lakini unapoamua kufanya toba ya kweli anazuia ile mpango mbaya ambao alitakiwa afanye. Toba ya kweli inafunga milango yote ya shetani kupita. Unapofungulia mlango wa dhambi na mashetani yanapita, lakini ukifanya toba, unapogundua kabisa kwamba hapa nimefanya dhambi na ukafanya toba, basi unamwambia Bwana kusamehe, ile milango inakuwa imefungwa ya dhambi. Kwa hiyo nikusisitize ya kwamba hauhitaji uponyaji, hauhitaji mali na fedha za dunia hii kama priority ya kwanza. Kama ni kitu ambacho unakiwekea msisitizo, unahitaji toba, unahitaji kulisoma neno. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Yohana 17 na mstari wa 17, Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 na mstari wa 17 anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sambamba na kufanya toba lazima usome neno. Lazima ulisome neno. The more unavyoendelea kusoma neno, unatakasika. Kwa wale ambao wamesoma science, kuna ile principle wanasema inaitwa Archimedes principle, ambayo kwa mfano ukichukua glass alafu ukajaza maji kwenye glasi, ukatumbukiza kitu kama bolu ama kitenesi fulani kwenye glasi, ile nafasi ya kile kibolu kinachoingia kwenye glasi ile nafasi ile bolu inapoingia kwenye glasi, kuna maji ambayo yamejaa yako sawa na ile na kile kibolu, yanatoka kupisha kile kitenesi ulichokiweka. Kwa hiyo the more unavyoendelea kulijaza neno, dhambi inaondoka kwenye maisha yako. Neno linajaa moyoni mwako, dhambi inaondoka. Neno haliwezi likakaa ndani na bado ukaendelea kukaa na dhambi. Unapoendelea kulisoma neno, kulijaza neno kwa uaminifu, unaendelea kusafisha mwili wako na kuondoa takataka mbalimbali. Ndio maana nikasema ya kwamba hauhitaji kupoteza muda mwingi kufunga maombi ya kuomba Bwana niponye, Bwana nibariki, Bwana nifanyie hivi. Unahitaji kufunga kuomba toba na rehema na utakaso, na unahitaji kutumia muda mwingi sana wa kulisoma neno. The more unavyolisoma neno linaingia, uchafu unatoka. Neno linaingia, uchafu unatoka. The more neno linakuwa lingi katika maisha yako, uchafu unakuwa hauna nafasi tena, magonjwa hayana nafasi tena, takataka zote zinakuwa hazina nafasi tena kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeishi maisha ya toba, utakatifu, lakini pia kulisoma neno. Nimesema ya kwamba kuna vitu ambavyo ni principle katika Biblia. Ukijaribu kupambana na principle ambazo iko kwenye Biblia, ni kama vile utakuwa unapoteza muda. Kuna watu ambao nimesema wanahangaika kanisa moja kwenda kanisa lingine, wanahangaika kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, wanahangaika kutoka kuombewa hapa wanakwenda kuombewa sehemu nyingine. Lakini principle ipo katika Zaburi ya 103 na mstari wa 3. Je, unataka uponyaji? Je, unataka mafanikio? Anza na toba, usamehewe dhambi zako. Kwa sababu shetani, nikwambie, shetani ana uwezo wa kuponya, anao karama zile ambazo Mungu alimpatia nazo. Angalia katika kitabu kile cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka kule Misri, tunaona kwamba Musa aliweza kuonyesha ishara na miujiza, lakini pia Farao aliweza kuonyesha ishara na miujiza. Kwa hiyo usifikirie sana kuhusu miujiza. Unaweza ukaenda kanisa fulani na ukasema okay, hapa nimefika na nilikuwa sijapata mtoto, nimepata mtoto. Nikwambia kwamba shetani naye anatoa watoto. Unaweza ukafurahia leo umepata mtoto, lakini hujui kwamba yule uliombeba sio mwanadamu wa kweli. Unajua pengine umebeba jini na unashukuru kwamba umepata mtoto. Shetani naye anaweza akatoa, lakini hatoi kwa ajili ya faida yako, anatoa kwa ajili ya uharibifu wako. Kwa hiyo nikwambia kwamba anza. Usifurahie tu mtu anayekwambia njoo nikuombee upate uponyaji. Furahia anayekwambia tubu dhambi zako. Tubu, ishi maisha ya toba. Na toba, nikwambie, toba si toba ya kusema toba ya siku moja. Biblia inatuambia kwamba tubuni mkapate kusamehewa dhambi zenu. Hapa tunaambiwa, huyu anaambiwa hivi, usitende dhambi tena. Ina maana unapopata uponyaji wako ukarudi tena kwenye dhambi, huoni kwamba umerudi tena kwenye shida nyingine ambayo hukutakiwa kuwa nayo. Unachotakiwa kudumu nacho ni toba. Hii toba ndio itakusaidia kuendelea kukuepusha na magonjwa mengine na takataka nyingine zote. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini nina hili ambalo Bwana amenituma kwako kutoka Zaburi ya 103 na mstari wa 3. Akusamehe kwanza, kuwa na mahusiano naye, hayo mengine yote yatakaa vizuri. Huu ulikuwa ni utangulizi tu wa maombi ya usiku wa leo, lakini kiini cha maombi haya usiku wa leo, kama nilivyosema, tulikuwa na maombi haya toba ya kina, lakini hatukuweza kuendelea hapo kutokana na ratiba mbalimbali, lakini kwa neema ya Mungu anatuwezesha kuendelea na toba ya kina. Tunaendelea na toba hii ya kina. Ni muhimu sana, ni muhimu sana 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 kwa watu ambao wamefuatiza ushauri ambao nimewaambia kuendelea na toba.
Kuna vitu ambavyo unaona automatically haukuviombea, vimeyeyuka tu vyenyewe. Kuna uvimbe ulikuwa nao kwenye mwili unayeyuka tu wenyewe. Kuna fibroids zilikuwa zipo hapo zinayeyuka tu zenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unapoendelea kufanya toba, unapoendelea kusoma neno, achana na mambo ya mitandao ya kijamii na mambo ya umbea na mambo ya soga sana. Ukiona kuna marafiki ambao muda wote wao ni kupiga tu story, wao si ni kumsema fulani ni fulani, kimbia. Tumia muda mwingi ule ambao unaupata kusoma neno. Kama uko kazini, muda wa lunch time umeshakula, kuna dakika zako zimebaki, soma neno. Au kuna muda wa lunch unasema, mimi Mungu, sasa hivi mimi lunch hapana, nitakuwa ninafanya mfungo wa toba. Muda wa lunch ninasoma neno. Tumia muda mwingi kudivert, kulijaza neno. Unapolijaza neno katika moyo wako, kuna mambo yanaachia kwenye maisha yako. Utajikuta automatically kuna magonjwa yanaondoka, kuna kansa, kuna HIV inayeyuka, kuna matatizo mbalimbali yanaondoka. Kuna watu ambao mlikuwa mmeshindwa kuconceive kwa miaka mingi, utashangaa ghafla umeconceive. Kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa kwenye maisha yako, utashangaa ghafla vimekaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye unadumu katika toba na uaminifu mbele za Mungu na kusoma neno la Bwana. Yes, nimekuwa na utangulizi mrefu kidogo, lakini ni wa muhimu sana kwa ajili ya kufahamu ni kwa nini tunahitaji kufanya toba na kuendelea na toba. Leo tutakwenda kuzungumzia kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Hii ni toba kwa ajili ya kuwasababishia wengine machozi. Toba kwa ajili ya kuwasababishia wengine machozi. Wewe unaweza ukawa umekaa hapo na unasema, mimi bana yule fulani yule niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, alafu nikaamua tu kuachana naye. Nikaamua kufanya hivi na hivi, nikafanya vile na vile. Ukamuumiza mtu, ukaachilia maumivu kwenye maisha yake, ukaamua kumtesa mtu, ukaamua kumfanyia mtu ubaya na akalia. Yale machozi yake yanapomwagika, nikwambie hayaendi bure. Machozi yake hayaendi bure. Machozi ya mtu uliyoyasababisha hayaendi bure. Kuwa makini sana, usisababishie wengine machozi. Ukisoma katika Zaburi ya 56 na mstari wa 8, anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Tunaona machozi yana uwezo wa kutengeneza kitabu mbele za Mungu. Wewe ambaye unamsababishia mtu machozi, imagine umeshatengenezewa vitabu vingapi ambavyo vina malalamiko juu yako. Umewatendea watu mabaya, umewadhulumu vitu vyao, umeharibu ndoa zao, umeharibu watoto wao, umedhulumu vitu vyao, umewasababishia machozi, wamelia, wamelia, wamelia. Kumbuka hayo machozi hayaendi bure. Angalia sana nani unaishi naye na unamfanyia nini, nani uko karibu naye na unamfanyia nini. Kuwa makini sana, especially watumishi wa Mungu wenye agano na Mungu. Ukiwasababishia machozi, Mungu anakuja, anasikia hicho kilio mapema sana. Ukisoma katika Kutoka 2:23 anasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kutoka 22 na mstari wa 23 anasema, ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, oh my God, hakika yangu nitasikia kilio chao. Sasa wewe umewahi umefanya mambo magapi ukasababisha kilio? Nataka nizungumze nawe dada ambaye umewahi kutoa mimba. Kumbuka ya kwamba yule mtoto uliyomtoa mimba kilio chake kipo. Kama haujafanya toba ya kweli, kama haujaingia ndani kina ukaomba rehema, yale machozi yanakufuatilia. Yule mtoto analia mbele za Mungu, mbona mimi amenitoa bila sababu, ameniua bila sababu. Nilipaswa niishi duniani, nilipaswa nitimize kusudi la Mungu, lakini huyu ameniua. Ule mtoto analia, machozi yake analia. Kama umewahi kutoa mimba, unahitaji kufanya toba stahiki na ya kina, Kwa kumwaga damu isiyo na hatia. Ile nafsi inalia, ile nafsi inalia mbele za Mungu. Ilipashwa kuja duniani ikamtumikia Mungu, lakini wewe ukaitoa. Unahitaji kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana kusamehe kwa kutoa mimba zile zinalia, zinadai haki. Bwana tusaidie sana. Kama umewahi kufanya hivyo, kumbuka toba ya kumwaga damu ama toba ya kutoa mimba ni toba ambayo unahitaji kwenda deep sana na ya kina. Ufanye maombi, umombe Bwana kurehemu, lakini unahitaji kwenda kwa mchungaji wako ukamwambie, na yeye akuombee rehema, ili yale machozi, ili ule mtoto ama wale watoto uliowaua, uliwatupa, yale machozi yao Bwana akapate kukusamehe, ile hatia ambayo ilikuwa juu yako ikasamehewe. Lakini pia ninaweza kusema kama umewahi kumfanyia mtumishi wa Mungu yoyote, sisemi tu kwamba ni wachungaji ama ni nani, lakini mtu mwenye agano na Mungu. Tunaona hapa wana wa Israeli walipolia, Bwana akakumbuka agano lake na wao. Bwana akakumbuka lile agano aliloweka nao. Kutoka 2 mstari 23. Asa baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Ukisoma mstari wa 24 anasema, maana Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Angalia, kuna watu ambao wanaweka agano na Mungu na uliwafanyia mabaya wakalia, uliwafanyia mabaya wakamwaga machozi. Yale machozi, kama hautofanya toba ya kina, machozi yale yanafika kwa Mungu, naye Mungu anasema atasikia hicho kilio. Kuna watu wangapi umewasababishia machozi? Kuna watu wangapi umewatendea mambo yasiyofaa, wamelia? Kuna wayatima wangapi ambao uliwadhulumu vitu vyao, lakini machozi yao hayo machozi yasije yakakuletea laana kwenye maisha yako. Kuna watu wengi leo mnaishi katika laana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu mliowasababishia machozi kwenye maisha yao. Watu wale wako na agano na Mungu, mlisababisha wakalia, mlisababishia wajane wakalia, mlizulumu vitu vya watu wakaachilia machozi yao. Mungu anasema akisikia kilio chao huku chini adhabu lazima itokee. Huku chini adhabu lazima itokee. Ukisoma katika Zaburi, ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi 6 na mstari wa 8, Zaburi 6 na mstari wa 8 anasema, ondokeni kwangu ninyi nyote mtenda uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana ameisikia dua yangu. Bwana atatakabali maombi yangu. Adui zangu wote watataabika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Machozi uliosababishia watu yanapofika kwa Mungu, Mungu anashuka haraka sana kuja kuleta hukumu. Kuna watu ambao mnaishi katika shida, unajaribu kutrace ni wapi ambako umekosea. Kila unachofanya ni kama kifanikiwi, kila unachojaribu kugusa ni kama kimelaaniwa. Kumbe kuna machozi ulisababisha hapa nyuma, kuna vitu ulisababishia watu maumivu hapo nyuma, na haujafanya toba ya kina ya kwenda na kuleta utakaso na kufuta yale machozi katika hicho kitabu. Bwana atusaidie sana usiku wa leo, na pengine ni wakati wote ambao nafuatilia maombi haya, niseme ya kwamba tunahitaji sana kuweza kutembea katika kusudi la Mungu, kutembea katika utakaso. Wengi leo hii wanatafuta mchawi ni nani, ni nani ambaye amewafanyia mambo mabaya kwenye maisha yao, lakini kumbe ni kwa sababu kuna mambo ambayo uliwafanyia watu. Tusome katika Wafalme wa Pili 20 mstari wa 5, anasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Machozi ni ya thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo unapomsababishia mtu machozi, kumbuka kwamba unasababisha huzuni kwa Mungu, una attract ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yako. Tunaona hapa Mungu anasema amesikia maombi yake na machozi. Huyu mtumishi wa Mungu alienda mbele za Mungu kwa machozi. Machozi yale Mungu aliyasikia kwa haraka. Na nina mambo mengi sana ambayo naamini wakati mwingine Bwana atanipa kuzungumzia kuhusu machozi, maombi ya machozi, lakini usiku wa leo nataka tuende mbele za Bwana tukamwambie Bwana atusamehe. Tumwambie Bwana tusamehe usiku wa leo. Tumwambie Bwana tusamehe usiku wa leo. Ni wangapi ambao tumewasababishia maumivu, tumewasababishia machozi katika maisha yao? Wamelia mbele za Bwana, na yale machozi yalipokuwa yanalia yakaleta hukumu kwenye maisha yetu, yakaleta laana kwenye maisha yako. Twende mwambie Bwana kusamehe. Mwambie Bwana kuoshe. Mwambie Bwana kutakase. Yumkini kuna mambo magumu unayopitia. Yumkini kuna vitu unapitia, ni kuna mtu fulani ulimfanyia ubaya mahali fulani, ulimtendea sio haki, akalia, yale machozi yake yakafika mbele za Mungu na hukumu ya Mungu ikafika kwenye maisha yako. Twende tukamwambie Bwana turehemu. Tunahitaji Bwana turehemu, atusamehe. Kama nilivyosema ya kwamba mambo ya dunia hii yanapita, lakini mahusiano yetu na Mungu hayapiti. Mahusiano ya Mungu kama ukiyaimarisha leo, kumbuka ni ya milele na milele, lakini pia kama ukiyapuuzia basi ni milele na milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, asante Mungu kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umeweza kutupatia siku hii ya leo kwa ajili ya kuja mbele zako kwa ajili ya toba. Ni kweli Mungu, kuna mengi ambayo tumeyafanya na pengine hatujui kama ilikuwa na athari kwenye maisha yetu. Hatujui ni kama ilikuwa na athari kwenye maisha yetu, e Bwana. Kuna watu tuliwasababishia machozi. Tuliwasababishia machozi, e Bwana, tuliwasababishia machozi, my God. Kuna watu tuliwasababishia machozi kwenye maisha yao Bwana. Wakalia, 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 wakalia. Machozi yale yakafika katika kiti cha enzi. Machozi yale yakaleta hukumu na mashtaka juu ya maisha yetu, my God. Tunaomba rehema Bwana, naomba rehema Mfalme. Mwambie Bwana kurehemu. Mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana kurehemu, akurehemu, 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 akurehemu. Bwana akurehemu, akurehemu, akuoshe. Yamkini kuna watu ambao uliwafanyia ubaya, uliwafanyia hiana kwenye maisha yao, wakalia, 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 machozi yao yakageuka. Machozi yao yakageuka kwa hukumu, kwa mashitaka, kwa shutuma kwenye maisha yako. Mwambie Bwana kurehemu. Mwambie Bwana kurehemu siku leo. Kuna mtu ulimsingizia, ulimfanyia jambo baya, ulimtendea jambo baya, akalia, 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 akalia. Ulimtendea jambo lisilokuwa jema, ulimtendea jambo baya, ulimtendea jambo baya, ulimtendea jambo baya, akalia. Yale machozi akageuka kuwa laana kwenye maisha yako. Yale machozi akageuka kuwa mazuio kwenye maisha yako. Kila kitu kigusa ni kama vile akiendi. Unajaribu kutafuta mchawi umpati, kumbe kuna mtu somewhere ulimsababishia machozi. Usiku wa leo, omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Na kama mtu huyo una nafasi ya kwenda kumwomba msamaha, kama yupo sehemu unaweza kumpata, umpate, uende ukaombe rehema, ukaombe msamaha kwa machozi ambayo umeyasababisha. Oh my God, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nirehemu, nisamee Bwana, nisamee. Mwambie Bwana nisamee, Bwana nisamee, nioshe mfalme wa falme. Sijui Bwana ni nani ambaye nilimliza, e Bwana, machozi yake yakanitesa.
Bwana nisamee, Bwana nioshe, nitakase Bwana mabwana, nitakase Mungu mwenye enzi, nioshe Bwana kwa damu yako iliyomwagika msalabani Bwana. Yumkini nilimsingizia e Bwana, nikamzungumzia mambo mabaya, naye akalia, naye akalia, naye akalia, yale machozi yakasababisha. My God, my God. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. This is the great revelation ambao Bwana ameachilia kwa ajili ya watoto wake, ambao anatuandaa kwa ajili yake, kwa ajili ya ujio wake. We need to repent. Tunahitaji kusameheana sisi kwa sisi. Tunahitaji kuomba rehema kwa Mungu. Lakini kama kuna mtu umemkosea, mfate, mface. Kama anapatikana, mfate face to face na umuombe akusamehe. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni nani ambaye umemsababishia machozi? Ni nani ulimuumiza? Uliamua tu kuingia na mahusiano na mtu alafu ukaamua tu muumize tu. Leo hii mpaka leo una struggle kwa mahusiano. Una struggle. Uliingilia mahusiano ya watu, ukaingilia kati. Watu wamefika katika level fulani ya kuoana na ukaingilia kati. Unashangaa mpaka leo ndoa yako haina amani. Ndoa yako haina amani kwa sababu ulileta hila, ulimsababishia mtu maumivu somewhere. Unapambana kila siku, unauliza, hivi mimi Mungu nimekosea nini? Mbona mimi Mungu ndoa yangu haiko sawa? Kumbe kuna mtu ulimliza, kuna mtu ulimliza, machozi yake yanaleta shida mpaka kwenye ndoa yako. My God, my God.
Mwambie utujaze uwepo wako Bwana.
Hallelujah. Oh Bwana Mungu wetu ni wa rehema. He's a merciful God. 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 Yeye anaweza kutusamehe, yeye anaweza kuturehemu, lakini pia unahitaji kwenda kwa yule uliyomkosea na umwambie yale uliyomkosea na uombe rehema ili yale machozi. My God, my God, my God. Hallelujah. Hallelujah, Bwana mabwana. Thank you Jesus. Umetoa mimba. Wale watoto wanalia huko mbinguni, wanalia, wanalia machozi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wanalia huko waliko, wanatamani kulipiza kisasi. My God, my God, my God, my God, my God. Unahitaji kuomba rehema mbele za Bwana ya kina kwa kumwaga damu ulizomwaga. Ulitoa mimba ukaona ya kwamba hapa ninahitaji kutoa mimba ili kuzuia, ili niendelee na masomo, ili niendelee na mipango yangu, lakini mpaka leo kizazi kimefungwa. Wale watoto wanalia, wanasema hapana, huyo hawezi kuzaa tena, kwa sababu ulipangiwa kupata watoto wawili na wote uliwatoa mimba, uliwatoa mimba, uliwatoa. Bwana anataka kusamehe right now. My God. Yale machozi, yale machozi, unalipa gharama yale machozi. Oh, Bwana kutakase, Bwana kuoshe, Bwana kutakase, Bwana kuoshe. Na ikiwa umetoa mimba, unahitaji kwenda kwa mchungaji wako. Kuna dhambi ambazo unaweza kwenda mbele za Mungu mwenyewe, na kuna dhambi ambazo lazima uende kwa kuhani. Lazima uende kwa kuhani aombe rehema kwa ajili yako, asimame. My God, my God, katika jina la Yesu. My God. Bwana achilia rehema zako. Bwana achilia rehema zako mfalme. Bwana achilia rehema zako Bwana. Oh Bwana achilia rehema zako. Achilia rehema zako. Achilia rehema zako juu yetu e Bwana. Achilia rehema zako mfalme wa amani. Bwana utusamee, utuondolee hatia na mashtaka na mashutumu katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. I bless your mighty name. I bless you. I bless your mighty name, Jesus. Hallelujah. I bless. Unastahili Bwana. Bwana achilia rehema zako. Bwana tusamee kwa kuwasababishia wengine machozi e Bwana, kwa kuzungumzia vibaya. Kuna wengine hata walikosa kazi kwa sababu tuliwasemea vibaya, tuliwazungumzia vibaya. E Bwana, wakalia, machozi yao kaleta athari. Bwana tusamee kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Bwana.
Mwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kuoshe. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Mwambie Bwana kusamehe. Nenda mbele za Bwana kwa machozi. Mwambie Bwana nisamehe. Niambie Bwana nisamehe. Tunaona Esther alienda mbele za Bwana, aliomba akalia, Bwana akasikia machozi yake. Ezekia aliomba akalia, Bwana akasikia machozi yake. Lia mbele za Bwana ili machozi yote ambayo yamekaa kinyume nawe yafutike, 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 yafutike. Lia mbele za Bwana, ask God to forgive you. Mwambie Bwana achilie rehema, achilie rehema juu ya maisha yako, achilie rehema juu ya maisha yako, achilie rehema kwa damu ya Yesu. My God, my God, hallelujah. Bwana ninaomba rehema Bwana. Mungu ninaomba rehema Bwana. Ninaomba rehema Bwana juu ya maisha yangu Bwana. Oh, yule ambaye nimemsababishia maumivu, nimemsababishia machozi, Mungu ninaomba rehema Bwana. Mungu nisamehe. Bwana nisamehe. Mungu nirehemu. Bwana nirehemu usiku wa leo. Ninaomba rehema Bwana. Rehema zako juu ya maisha yangu Bwana. Rehema zako Bwana. Rehema, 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 rehema. Achilia rehema zako mfalme wa falme. Achilia rehema zako Mungu. Mungu achilia rehema Bwana, achilia rehema, rehema, rehema Mungu. Achilia rehema Mungu juu ya maisha yangu Bwana. Achilia rehema mfalme wa amani. Unioshe Bwana, ukaniponye na machozi ya watu. Ukaniponye Bwana na damu za watu Mungu ninaomba rehema. Mungu nisamehe Bwana, nioshe. Nioshe Mungu wa milele. Nioshe Mungu. Nioshe Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kusamehe. Haleluya Bwana, asante. Asante Mungu kwa ajili ya maombi ya usiku wa leo. Asante Bwana kwa vile ambavyo umetuwezesha kufanya. Sifa na utukufu kwako Bwana. Ninafunga kila roho za malipizi na visasi. Asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu Bwana. Ninafunga kila roho za malipizi na visasi. Hazina mamlaka juu yangu, hazina mamlaka juu ya msikilizaji huyu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho za malipizi na visasi nafunga, hazina mamlaka. Bwana, ninaomba ukaendelee kututakasa, ukaendelee kutuosha kwa neno lako. Bwana, neno lako ni kweli. Ututakase kwa ile kweli Bwana. Neno lako ni kweli. Utuoshe Bwana, utuondolee na machozi ya watu Bwana, utufutie hatia na mashtaka Bwana, katika jina